Kabla ya saa 1 tuangazie magazeti. Daily Nation headline: Rip off as school sneak in extra fees. Kwamba tena kwa mara nyingine baadhi ya shule, baadhi ya maprincipal wanawalaghai na kuwapunja wazazi kwa kuongeza hela zaidi kwenye karo, mambo ambayo Wizara ya Elimu ilitoa mwongozo wa karo, lakini baadhi ya principals wanakiuka hili sasa kuwaongezea mzigo wazazi. Swala nzima la school fees, ukurasa wa 7 Daily Nation. Mimi nilisema it's one thing kutangaza na kutoa mwongozo wa school fees, it's another thing Wizara ya Elimu kufuatilia kuhakikisha yale wanasema yanatimizwa na kutekelezwa na principals. Head teachers have defied Ministry of Education guidelines and are using all tricks in the bag to draw more money from parents who are already burdened by the crash learning timetable that has seen them pay levies 3 times in 7 months. Ukurasa wa 7. Kwenye gazeti hili la Daily Nation kuna picha ya Musalia Mudavadi ANC, Gideon Moi KANU, Kalonzo Musyoka Wiper na Moses Masika Wetangula of Ford Kenya, wote wakiwa na mask, wamenyamaza. Kwa mara ya kwanza nimeona viongozi wetu wamesimama na mask, kila mtu ana mask. Swali ni je, One Kenya Alliance wanaweza? Wako pamoja, wanakuna vichwa. Ukurasa wa 4, soma siasa za Kenya. Najua tutaziangazia baadaye. Lakini ukurasa wa 3, taarifa za kusikitisha, uchungu wa mzazi. Kuna mama ambaye amewachwa kinywa wazi, manake anatafuta watoto wake ambao walipotea. Walipotea, walitoka kwenda kanisani lakini hawajulikani waliko. Mother's anguish over missing twins who left for church and never returned is very sad. Hajui aanzie wapi amalizie wapi. Nyambura and Kayesi, wanafunzi wa Kitengela Utumishi Public Primary School, ukurasa wa 3. Ndiposa tunasema wazazi tuzidi kuchunga watoto wetu zaidi. Dunia ya leo wanadamu hawana wema. Daily Nation ukurasa wa nyuma. Civil servants to start paying more for rent. Wajua wale wafanyikazi wa serikali na watumishi wa umma huwa kuna wale wako na zile servant quarters, wako nyumba za serikali wanaishi. Kuna watu wakikwambia ile rent wanalipa unashangaa kuna rent kama hiyo hii Nairobi. Sasa wataanza kulipa zaidi. Kwa hivyo weka ni mfanyikazi wa serikali, unaishi kwa nyumba ya serikali, anza kujipanga. Aidha utaongeza rent ama utahama. Ukurasa wa nyuma. Manake sasa wanataka walipe zaidi. Civil servants to start paying more for rent. Yeah, wanasema kuna watu wanalipa hata 1000, 1500. Wapi? Nyumba gani? Ya serikali? No. Haya, soma ukurasa wa nyuma Daily Nation. Twende kwenye Standard. Inside One Kenya's power plan, One Kenya's power plan for 2022. Nilikwambia tutaangazia, wanaangazia One Kenya Alliance. Viongozi Mudavadi, Moi, Kalonzo na Weta sasa wameunda kijopo la mawakili na wataalamu waweze kuunda mkataba. Nimemwona hapo Sakaja, unajua tulimwona akiunda muungano gani? Naona hapo Mutula Junior wakili, nimeona hapo Kileo kwenye picha. Kuna vijana wako hapo nyuma yao, wacha tuone. Lakini wanasema headache ni nani atapeperusha bendera, ni nani atamenyana na Ruto? Si Ruto yeye alishaamua ameenda. Anasema watambue nani anapiga penalty upande wao. Soma mengi kama unapenda siasa za Kenya, ukurasa wa 5. Lakini kuna taarifa ukurasa wa 3 zitakushangaza. Shock of COVID-19 kit sale at port. Inasemekana kwamba taifa linakabiliwa na upungufu wa testing kits za COVID-19, lakini maafisa wa Wizara ya Afya wanasema kwamba hivi vifaa viko port vinazuiliwa. Why? Mi huwa nauliza tu, port ni ya nani? Serikali. Hizi kits za COVID ni za nani? Serikali. So ni nani anazuilia? Ukurasa ni wa 3, Standard ndio wameandika.
Ateya. Twende ukurasa wa 6. Standard ukurasa wa 6, we will find way for BBI to go on, assures Raila. Baba amesema hata mahakama ikitoa uamuzi wao wanajua vile watapenya penya mpaka bado BBI iendelee. Ukurasa wa 6. Ukurasa wa 6. Baba amesema liwe liwalo, hata ikiangushwa na kuna tu vile tunang'ang'ana mpaka hii BBI ipenye.